Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein, na tukielekea katika Mashariki ya Kati ni kwamba jeshi la Israel limewaua makamanda wawili wa Hizbullah nchini Lebanon. Taarifa ya jeshi la IDF imesema imemuua Yusuf Ahmad Nun, kamanda wa kampuni ya Radwan Forces katika eneo la Khiam. Israel imewaangamiza makamanda wawili wa Hizbullah kusini mwa Lebanon. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la ulinzi la Israel IDF, lilisema katika taarifa yake. Jeshi la anga la Israel lilimpiga na kumwangamiza gaidi Farouk Amin Alas, kamanda wa Hizbullah wa eneo la Khiam. Kamanda huyo alihusika na utekelezaji wa mashambulizi mengi ya makombora ya vifaru na roketi dhidi ya jamii ya Israel katika eneo la Galilii na Panhandle na hasa maeneo ya Metula. Taarifa hiyo ilisomeka. IDF pia imedai kwamba imemuua Yusuf Ahmad Nun, kamanda wa kampuni ya Radwan Forces katika eneo la Khiam. Jeshi lilibainisha kuwa wanajeshi wa IDF wanaendelea na shughuli zake kusini mwa Lebanon, waliondoa vikosi vya Radwan na wapiganaji wa ziada wa Hizbullah katika mashambulizi ya anga na mapigano ya karibu na kuweka kiasi kikubwa cha silaha za Hizbullah. Mnamo Septemba 23, Israel ilianzisha operesheni ya kaskazini ya mishale dhidi ya vuguvugu la Hizbullah la Kishia lenye makao yake nchini Lebanon na kufanya mashambulizi makubwa ya anga dhidi ya malengo yake ya kijeshi. Lengo lililotajwa ni kuunda mazingira salama ya kurudi kwa wakazi wa eneo hilo katika maeneo ya mpaka wa kaskazini mwa Israel. Shambulio la Septemba 27 huko Beirut lilimuua kiongozi wa Hizbullah Hassan Nasrallah. Jeshi la Israel lilitangaza kuanza kwa operesheni ya ardhini katika maeneo ya mpakani ya kusini mwa Lebanon mapema Oktoba mosi, lakini katika operesheni hizo yamepoteza baadhi ya wanajeshi wake, lakini yameendelea kuhakikisha yanaendelea kuwa salama zaidi katika kufanya mashambulizi yao. Sambamba na hayo, kamanda wa Hizbullah mwingine alikamatwa na wanajeshi wa Israel kaskazini mwa Lebanon, umbali wa kilomita 140 kutoka katika kikosi cha makomando wa wanamaji wa Israel. Kituo cha televisheni cha N12 kiliripoti ikimnukuu afisa wa Israel. Kwa mujibu wa chaneli ya televisheni hiyo, kamanda huyo wa Hizbullah alipelekwa Israel na kuhamishiwa katika kitengo cha kijasusi cha kijeshi cha Israel nambari 504 kwa ajili ya mahojiano zaidi. Tovuti ya habari ya Ynet ilisema kwamba Shayetet 13, mojawapo ya vitengo vya msingi vya upelelezi vya jeshi la ulinzi la Israel IDF, lilimkamata Imad Ahmaz ambaye kulingana na gazeti la The Times of Israel alikuwa na wadhifa wa juu katika vikosi vya wanamaji vya Hizbullah. Mtazamaji wa The World News, hali katika Mashariki ya Kati ni ngumu, lakini bado mauaji yanaendelea. Lakini Israel inaendelea kuwakamata wale wanaowaita waasi, lakini pia wanaowaita magaidi. Lakini kimsingi wapiganaji wa Hizbullah pamoja na Hamas na Wahouthi bado wanaendelea kwa kile wanachosema kwamba ni kupigania katika eneo la Kipalestina, eneo la Gaza ambalo kwa kiasi kikubwa limekumbwa na mashambulizi kuanzia Oktoba mwaka uliopita, lakini bado wanaendelea kuhakikisha eneo hilo wanalipigania licha ya kwamba baadhi ya maeneo yamekuwa magofu kutokana na kurushwa kwa makombora na ndege zisizokuwa na rubani za Israel, lakini bado Hamas ambao ndio wapiganaji wa eneo hilo la Gaza wanaendelea na mapigano. Umoja wa Mataifa umetahadharisha juu ya raia wasiokuwa na hatia, lakini wengi katika raia hasa wanawake na watoto wameuawa kwa kiasi kikubwa kutokana na mashambulizi hayo. Basi kupitia The World News ni mahala sahihi ambapo tutakuwa tukikujuza mengi ya Mashariki ya Kati pamoja na ulimwengu kwa ujumla. Naitwa Dam Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ikiwa bado hujafanya hivyo, utaweza kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.